Je, ungependa kukua kiroho, yaani uongezeke maarifa ya neno la Mungu, kujifunza kuomba na kuomba maombi na maombezi kwa ajili yako na uishi maisha ya ushindi katika Kristo Yesu? Basi upo mahali sahihi. Karibu Victory TV, familia ya washindi. Kutana na wapakwa mafuta wa Bwana Mwalimu Emmanuel Malogo na Mwalimu Gadielson Mfinanga kila siku za juma, watakaotuongoza kwenye mafundisho ya neno la Mungu na maombi na maombezi kwa ajili ya kwako. Mambo haya yote utayapata kupitia hapa hapa Victory TV, pamoja na Yesu. Nikusalimu kwa jina zuri la Kristo Yesu Mwokozi. Ndugu mpenzi, mwabudu pamoja nasi. Wewe ni mtu wa thamani sana, na nikukaribishe kwenye kipindi hiki ambacho utakipata hapa YouTube channel ya kwetu, lakini vilevile utakipata kupitia mitandao yetu ya kijamii na mahali pengine pote pale ambapo panahusisha vitu vya namna hii, basi utakipata pia kipindi hiki. Na leo kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida, ndani ya studio siko peke yangu, niko pamoja na mjoli wa Jehova, mtumishi wa Mungu, Mwalimu Emmanuel. Nitaka kusema Emmanuel Katubaemo. Emmanuel Malogo niko naye humu ndani. Ndiye ambaye tuko naye leo humu ndani kwa ajili ya kuweza kujifunza. Mara zote waga nawaambiaga watu mwalimu kwamba kuna kipindi watu walikuwa wanamtafuta Yesu ili Yesu awaambie neno, awape neno. Na sidhani kama watu wanakuaga wanaelewaga ule msemo ambao umekuwa ni msemo wa kushabiki, sema neno tupone. That's his real meaning katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu anytime when you speak the word of God, things used to happen. There is power behind the word of God. Yesu akasema maneno haya si maneno matupu, lakini nyuma yake amebeba roho, tena yana uzima. So anytime unapolisikiliza neno la Mungu, hilo neno linakuwa limebeba roho, hilo neno linakuwa limebeba uzima. Kwa manake katika kila neno linalotamkwa nyuma yake kuna roho. Kama halina uzima, kwa hiyo lina kifo. Usijielewa hapo eh?
Ndiyo.
Na ndio maana wanasema maneno yanaweza yakaumba, maneno yanaweza yakaua. Mstari pendwa 18:21, kitabu cha Mithali. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Ulimi unachofanya kikubwa ni unamwezesha mtu kuzungumza. Mtu mmoja akaniambia, ukiuzuia ulimi wako mdomoni huwezi kuongea. Ninaweza kuchakata maneno kwa sababu ulimi wangu hauna shida. Kwa hiyo Mungu aliyaruhusu ama ameruhusu watu wawe na uwezo wa kuongea. Kwa nini? Neno linalotoka kwenye kinywa cha mtu limebeba vitu viwili. It either kuuisha, kuleta uzima, au kufisha, kuua. Umeona? So mtu anapojikita kwenye kusikiliza, kwenye kujifunza, kwenye kuingia ndani na kulitazama neno la Mungu in details, anatafuta uzima. Kwa sababu gani? Yesu amesema maneno haya ni uzima tena ni roho. Na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile ya 4 mstari wa 20 hadi 22 unakutana na maneno pendwa sana. Anasema, mwanangu, maneno haya yasitoke kwenye kinywa chako. Anazungumza, tafuta Mithali 20, Mithali sura 4 mstari wa 20 hadi ule wa 22.
Okay, nne Mithali
There is something good over here.
anasema hivi: mwanangu, sikiliza maneno yangu,
Sikiliza maneno yangu.
tega sikio lako uzisikie kauli zangu,
Tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Kuna kusikiliza, kuna kusikiliza na kuna kutega sikio.
zisiondoke. Ndiyo.
Kuna listening alafu kuna ile pay attention. Mimi naweza nikawa nimekusikiliza lakini sikuzingatia.
Okay.
Ni sawasawa tu unavyoingia ndani ya gari, mziki unaopigwa ita determine na wewe. Je, u pay attention au pay attention? Na Biblia inasema Sikiliza maneno yangu, tega sikio. Si kila anayesikiliza ametega sikio, lakini kila aliyetega sikio anasikiliza. Sijui umeelewa eh? Kwa sababu watu wengi wana confuse. Ndio maana unaweza ukawa uko kanisani unawahubiria watu, wanakusikiliza hivi, lakini hawajategea sikio. Biblia ya Kiingereza imetumia maneno mawili, imetumia neno listening, imetumia na neno pay attention. Sasa ambaye anasikiliza anaweza pay attention, lakini aliye pay attention, aliyetega sikio, manake sio tu kwamba anakusikiliza, lakini na kile unachokiongea kuna mahali kinaingia, kuna mahali kinakuwa circulated, kuna anaanza kukidadavua taratibu taratibu. Do you get that?
Yes.
Kwa hiyo Biblia inasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio. Kwa hiyo maana yake kuna watu wanasikiliza neno la Mungu lakini hawalitegei sikio. Ndio unakuta unamhubiria mtu kakaa hivi kanisani, unajua yuko busy anasikiliza, kumbe anawaza vikoba mwenyewe huko, marejesho ya vikoba, anawaza finka huko, anawaza amepeana miahadi na boyfriend wake na girlfriend wake, mhubiri utamaliza kuhubiri saa ngapi aondoke, anawaza ubwabwa mama yake na baba yake wanaopika huko nyumbani. Kwa hiyo kweli anakusikiliza, lakini haja pay attention, hajatega sikio lake. Umeona? Lakini kuna mwingine unahubiri anakusikiliza huko anatega sikio. Hiyo ndio unakuta na shout kabisa, anasimama, anapiga makofi. Umeona? Mwingine anatamani kurukaruka kwa sababu gani? Amesikiliza na ametega sikio lake.
Okay.
Aha.
Anasema hivi mstari wa 21, zisiondoke machoni pako, udhihifadhi ndani ya moyo wako.
Zisiondoke machoni pako, ndani ya moyo wako, zisiondoke machoni pako hizo kauli.
Ndio. Ndio.
Sasa Biblia inapozungumza kauli zangu, in a simple way, sikiliza neno, kwa sababu kauli za baba ni maneno ya baba.
Ndio.
Anamwambia zisiondoke machoni pako.
Ndio.
Unajua mwalimu, macho ni moja ya mlango wa fahamu unaotumika kuhifadhi vitu ndani ya moyo wa mtu. Okay, ngoja nizungumze na watu waliozaliwa miaka ya zamani kidogo. Waliozaliwa 2005, 2006 na kuendelea wanaweza wasielewe hii. Lakini zamani tulikuwa tunapiga picha za Kodak, alafu unapewa na nega. Kale ukipewa picha nyuma kunakuwa kuna nega, negative inaitwa ile. Siku ukiipoteza picha, negative ipo. Kwa hiyo bana, nimepoteza picha yangu, lakini nega yake si ipo. Nega yake ipo. Kwa hiyo kale kanega kanaweza kakuwezesha kutoa nyingine picha nyingine.
Toa nyingine.
Umeona eh?
Ndio.
Sasa Mungu amemuumba mwanadamu katika mfumo huo kwamba mimi naweza nikatazama pale ninapotazama sasa hivi, najua kuna mtu ananitazama. Kwa hiyo tunatazamana mimi na yeye. Macho yanachofanya, mimi nitatazama kile ninachokiona na yeye atanitazama mimi ninaye zungumza hapa. Macho yake atakachofanya yataweka hifadhi ya hiki anachokiona ndani ya moyo wake. Kwa hiyo kuna kipindi Mwalimu Mfinanga anaweza asiwe hapa anahubiri, anamuona, lakini kwa sababu macho yake ni moja ya mlango unaotumika kuhifadhi vitu ndani ya moyo wa mtu, kwa hiyo picha yangu mimi inahifadhika kwenye moyo wake. Na ndio maana akiulizwa mwalimu alivyokuwa anahubiri alikuwa amevaa suti gani? Ah, vaa suti ya kijani bwana, na shati kama lina mistari mistari, lina weupe kwenye kola na kwenye mikono yake vile vile lina weupe. Anachoelezea sio anachokiona, lakini ni kile ambacho kimehifadhiwa ndani ya moyo wa kwake kupitia macho. Sijui umeelewa hapo eh?
Yes.
Ndio maana anasema msoma mstari wa 21 anasemaje?
Anasema zisiondoke machoni pako.
Zisiondoke machoni pako, kwa sababu macho ni njia ya kuhifadhi vitu ndani ya moyo. Na ndio maana Yesu anafika mahali anawaambia watu, iweni waangalifu na nini mnachokitazama, kwa sababu what feeds you that is what you become. Waga natumiaga huu mfano kabla tujaenda huko chini. Waga natumiaga huu mfano. If you remember the story of Jacob alipotiana ule mkataba na Labani, mzee Labani, wakakubaliana kwamba wanyama watakaozaliwa na mabaka mabaka na maraka maraka watakuwa wa kwako, lakini wanyama ambao watazaliwa plain, amini wale wa mabaka mabaka na maraka maraka walitakiwa wawe wa Yakobo, alafu wale ambao watazaliwa wakiwa plain wana rangi moja watakuwa ni kwa ajili ya Labani. Biblia inasema Yakobo akaenda akachukua fito Akazitoa magamba ya nje. Alivyochukua zile fito akazitoa magamba ya nje, Biblia inasema ule mti baada ya kumenywa, zile fito baada ya kumenywa, yale magamba ya nje yalivyotolewa, ule mti ukabaki na maraka maraka na mabaka mabaka. Kwa hiyo Yakobo akazikusanya zile fito akaenda kuzichomeka mahala ambapo wanyama walikuwa wanakuja kunywa maji, if you remember very well. So the moment wanakuja wakawa wanakunywa maji wakizitazama zile fito. Kwa hiyo ng'ombe, mbuzi, kondoo wanakuja wanakunywa maji wakiwa wanazitazama zile fito. Sasa angalia, Biblia inasema hawa wanyama wakapata mimba. Walivyoweza kupata mimba, bado wakawa wanaenda pale pale kwenye maji palipo na zile fimbo zenye maraka maraka na madoa madoa. So angalia, Biblia inasema kwa kadiri walivyokuwa wanatazama zile fito zenye maraka maraka na madoa madoa, ndivyo ambavyo ile picha waliokuwa wanaiona inayopita kwenye macho yao ikawa ina affect mpaka kile walichokibeba. Kwa hiyo maana yake kuna kitu tunasema nguvu ya kile unachokiangalia, the power of what you are watching. Kile unachokitazama kina nguvu kubwa ya kukuathiri wewe, utu wako wa ndani. Na ndio maana anasema usiache yaondoke machoni pako maneno ya Mungu, maanake uyazingatie, take look of it. Na hii inaweza nikaifanya ikawa relevance na kile ambacho Musa akawaambia wana wa Israeli, mtazameni huyo nyoka wa shaba aliyeangikwa hapo juu. It's a matter of looking. Sasa kwa kadiri unavyokuwa unaweka macho yako kwenye neno la Mungu, neno linahifadhika ndani ya moyo wako, so you become competent of the word of God. Neno la Mungu linakuwa sehemu, wazungu wanaita engrafted. Ushawahi kunywa dawa mpaka ukibeua unajisikia dawa, harufu ya dawa, mseto hizo, ukinywa mpaka ukifanya unasikia kabisa harufu ya dawa.
Yes. Mseto hizo.
Kuna mtu amekunywa dawa mpaka nguo zake ukizinusa hivi zinanukia dawa. Sasa wazungu wanaita kitu kinaitwa engrafted. Engrafted means ni pale ambapo wewe na neno, yani wewe ni neno na neno ni wewe.
Usemi tu nimemaliza Biblia lakini
No, there is a part of the Bible within you. Tukimuita mtu miracle worker, Shontaya Bagoza, mtu akiitwa miracle worker means this word has been dwelling inside of him. So huyu mtu hata kama hana Biblia, lakini kwa sababu neno liko ndani yake tunamwita a miracle worker. Kinachomfanya mtumishi wa Mungu aperform wonders, ishara la miujiza inayotokea kwa watumishi wa Mungu wakubwa tunaowajua, these are people ambao wamekuwa na nidhamu kubwa ya kulihifadhi neno la Mungu ndani ya mioyo ya kwao. So they are no longer themselves that operate inside of them, it is a word which operate inside of them. So ukimwangalia Mfinanga, he is no longer Mfinanga, he is the word. Paulo anaposema hata sasa mtu asinitaabishe kwa maana nimechukua chapa za Kristo, he trying to tell us I took the word of God inside of me. Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani mwenu katika hekima zote. Ukisoma kwenye Biblia za Kiingereza linasema neno la Kristo na liweke makazi. So neno linapoweka makazi ndani ya moyo wa kwako, you becoming a word.
Wow.
Na ndio maana tunasema kuna kitu kinaitwa logos.
Ndio.
Logos it is a written word of God. Hili hapa haya maneno yaliyoandikwa kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo.